Najua wewe ni mpweke, upo mbali na wazazi wako. Kwa mimi naomba nichukue hii nafasi leo nikuimbie nyimbo nzuri mpaka upate usingizi. Sawa eh? Nikuimbie mapiano, bongo flava au mabata madogo dogo.
Hapana, mimi hizo sizitaki. Kama unataka kuniimbia, niimbie wanaume tumeumbwa mateso ya Msondo Ngoma.
Pengo. Wewe umezijuaje nyimbo hizo za kizee? Eh? We mtoto wewe. Si nyimbo za kizee hizo, umezijuaje mtoto mdogo mno? Mimi mwenyewe hapa nilipo hizo nyimbo sizijui na hata sizipendi.
Mimi ndo naitaka.
Yaani tangia umeanza kukaa na mzee, basi umekuwa na tabia za kizee tu. Yaani tabia za yule mzee zote unazo wewe. Lakini sio shida. Kwa kuwa nimeahidi kukuimbia, basi nitakuimbia. Japokuwa mimi hiyo nyimbo sijui kiukweli na siipendi kabisa. Mara nyingi nimekuwa nikisikia tu nikipita katika hizi baa ambazo wanakaaga wazee wazee. Ila nitajaribu kukuimbia. Kwa sababu mimi nahitaji ulale upumzike mtoto mzuri, sawa? Haya. Lala hapa nikuimbie nyimbo yako ya kizee. Kuzaliwa mwanaume, we ujue kila kitu kwako kitakuwa ni tabu. Wanaume mmeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Kazi imeisha.
Kuna mama kuna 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 dori kuna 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 mama kuna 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 dori kuna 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 kinyume nyume kuna kuna kimbele mbele kuna kuna babake mdogo Kipesile, njoo tukune.
Eh?
Oh, la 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 la. Kipesile, we Kipesile, Kipesile, we Kipesile, Kipesile, oh Kipesile, naleta Kipesile wewe, Kipesile, oh Kipesile wewe, Kipesile, oh Kipesile, Kipesile, oh Kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Unaenda wapi asubuhi yote hii? Kama unaenda kwa kina Kipesile, mamake Kipesile na Kipesile hawapo, amepotea tangia jana, hawajarudi.
Wamepotea? Kivipi na wewe umejuaje?
Mi nimejua kwa sababu mi naishi nao na we nakujua tangu siku nyingi, wala una undugu nao, ndio maana nakwambia amepotea.
Sawa. Hata hivyo ni kweli nilikuwa naenda kwao. Yaani ni kama umeotea. Lakini kwa kuwa umesema kwamba hawapo na wewe unaishi nao, naomba kile ambacho kwa naenda kuambia nikwambie wewe, ili muda na wakati wowote watakaporudi basi uweze kuwafikishia. Iko hivi, kamwambie Kipesile au mama yake Kwamba kuna mtu alikuja nyumbani kwangu jana. Anadai kwamba Kipesile kamdhuru mtoto wake kwa kumziba sehemu zake za siri. Na yule mtu kasema kwamba wafanye juu chini yule mtoto apone. Tofauti na hapo watafunga na kuomba kwa Mungu wao mpaka kitu kibaya kimkute Kipesile na mama yake. Hivyo basi mimi nilikuwa naenda kuwapa huu ujumbe, wafanye juu chini wamponyeshe yule mtoto awe katika hali yake kama alivyokuwa zamani. Tofauti na hapo kitu kibaya kitawakuta. Sasa kwa kuwa umesema kwamba hawapo, sijui ameenda wapi, hawajarudi tangia jana, ni bora huu ujumbe nikupe wewe. Pale watakaporudi basi utawafikishia. Bila shaka umenielewa.
Sawa, mimi nimekuelewa babake mdogo Kipesile. Na pole sana kwa kuzibwa sehemu zako za siri na mwanao.
Sio mimi. Simesema ni majirani zetu hao, ni mtoto wa majirani zetu.
Nilijua ni wewe ndo umezibwa.
Mambo vipi? Naitwa Princess Zey. Je, unamtafuta mwalimu mzuri wa kufundisha kusuka, kufanya makeup na kubana nywele mitindo yote? Tembelea YouTube channel yetu ya Urembo na Princess Zey. Usubscribe kwa kupata mawasiliano yetu ili tukufundishe bure kabisa na wewe uweze kujipatia kipato pia kujipendezesha.
Kashaniharibia mudi yangu ya kucheza. Ngoja niendelee kukata viuno ili mpenzi wangu wa Kenya akiniona aone hichi kiuno kinamfaa kwa matumizi yake binafsi. Ngoja nikatike ili aharakishe ndoa.
Mume wangu vipi, mbona umesimama? Usichoke, sio mbali, ni hapo tu kona. Nimemwacha pale amesimama.
Halima, mimi nimechoka. Sio kama nimechoka kutembea kutoka kule mpaka hapa. Hapana. Ila nimechoka kiakili. Nimekwambia toka jana mama mkuu na Kipesile hawaonekani. Hivi inabidi mimi nifanye juhudi zote ili tuwapate. Sasa unanisomba hii asubuhi asubuhi kwenda kuongea na ndugu yako. Hii ina maana gani sasa? Ungeniacha kwanza nikatuliza akili yangu, nikamaliza mambo yangu, tukawapata hawa watu tukakaa, kwa sababu ile ni familia yangu. Alafu ndo nikaenda kumalizana na hayo mambo yako. Na naomba unisikilize Halima. Kama unanisomba kwa ndugu yako kwa ajili ya hili jambo ambalo unaliita wewe si mahusiano yetu. Ndugu yangu, mimi kule siwezi. Yaani siwezi kwenda kuongea kitu chochote ambacho kitaeleweka. Bado msimamo wangu utabaki kuwa pale pale, kwamba mimi na wewe hatuwezi kuwa kwenye mahusiano. Na hili jambo nakwambia sio mara moja, sio mara mbili. Mbona unashindwa kuwa muelewa wewe? Au unataka niongeeje sasa yani? Hivi nafikiri kwa namna ambavyo nimejaribu kukuelezea wewe ingekuwa nakupenda, singekuwa nishabadili maamuzi. Ufike muda basi unielewe ninachokizungumza hapa. Sikuhitaji. Sio kama sikuhitaji kwa sababu nakuchukia, sababu nishakupa.
Hivi mtu mrefu, wewe kongoloka nyama, mbaki mifupa, mweusi kama lami. Unajiona nani wewe? Hivi unajichukulia handsome sana eh? Nakuuliza unajichukulia nani hasa? Yaani unaacha kwenda kusikiliza mambo yangu mimi yenye msingi kwangu mimi na wewe, unataka kuwatafuta watu wazima waliokomaa siku zao. Hivi una akili timamu wewe? Haya, huyo mama mkoko unataka kumtafuta. Si anajielewa kabisa yule. Na paa lake ile kama vile ugali na fuka moshi. Una akili kweli wewe? Huyo Kipesile, muda si mrefu tunavunja ungo. Unaenda kwenda kumtafuta ili iweje? Wewe mbona hujitambui wewe? Una matatizo gani wewe? Hilo bichwa lako lina nini kwani? Yaani una macho matatu lakini kuona uoni. Umetoa tonge mpaka mdomoni lakini bado unashindwa kulitafuna na kulimwenya vizuri. Basi libota kuheshima mwenzangu hata siku moja hata kidogo tu. Na mimi nijisi kama vile mtu kwenye hii dunia jamani, una matatizo gani? Mtu kabisa nakwambia ndugu yangu amekuja tena haipo mbali, yuko hapo tu kona hapo tu. Eti wewe umechoka, sijui uweze kufuata mambo yangu. Unaongea nini wewe? Yaani nakupenda mpaka mpigo mbio nenda moyo. Mpigo wa moyo nenda mbio. Nifanye nini lakini?
KipESILE, oh KipESILE wewe, naleta
Yaani ndugu yangu amekuja, kafunga safari kwa alipotoka, amekuja hapo kuongea na wewe. Eti unasema oh, unataka kwenda kuwatafuta au ndugu zako. Aliyekwambia watu wazima wanapotea ni nani?
Ndio nashangaa. Yaani kiukweli mama, mimi jana ile ile nilikutana nao wale watu huko mapolini, nikawakabidhi ule mtoto vizuri tu, na wakasema wanakuja huku kwako, kuna kazi wanakuja kufanya. Sasa wewe unavyoniambia kwamba hawajafika hapa na jana wameniambia kwamba wanakuja hadi hapa kwako. Unajua mimi nashindwa kuelewa. Inawezekanaje mama? Wakati muda ule ule mimi sikuchelewa hata nusu saa nimekuja kuwapatia mtoto. Ah, mimi nashindwa kuelewa unajua.
Yaani mimi unavyoniambia hivi unanichanganya, kwa sababu makubaliano yetu ilikuwa wafike hapa na mtoto wangu yule na mjukuu wangu, lakini na wewe unasema umeshawakabidhi, na kama tangia jana hiyo usiku umewakabidhi mpaka leo hawajafika hapa, watakuwa wameelekea wapi? Mimi unajua sijalala kabisa usiku kucha mpaka saa hizi hapa asubuhi unavyoniona jicho hili sijalala. Eh? Na wewe unasema umeshawakabidhi, na kama umewakabidhi mbona hawajaja? Eh? Unajua mimi nazidi kuchanganyikiwa, watakuwa wameenda wapi na mjukuu wangu? Eh?
Mama, mimi sidhani kama kuna haja ya kuendelea kujali na kuliweka hilo akilini mwako. Watakuja tu. Na chengine mama yangu, mimi najua ulinipa kazi ya kumtorosha yule mtoto kutoka kule kumleta hapa. Na mpaka sasa hivi mimi naona kabisa nimeimaliza. Yaani kiufupi sina deni na nyie. Kwa hiyo kama unavyoniona hapa, nimetoka zangu kwa yule mzee, nimetoroka. Nimenunua kabegi changu used kwa mtu nitie vitu vyangu, vitu vyangu vyote vipo humu ndani. Na kama unavyoona nimevaa zangu Kizanzibari hapa bado mtandio tu. Jabiri nakumbuka aliniambia nikishamaliza hii kazi atanifanyia mpango wa tiketi ya ndege ili niweze kwenda Zanzibar. Ehe, mamangu. Vipi kuhusu ako katiketi ka ndege ili niondoke zangu Zanzibar?
Hivi wewe una kichaa? Naona unaota mchana kweupe. Wewe unafikiria safari wakati mimi namfikiria mjukuu wangu. Eh? Wewe unafikiri mpaka sasa hivi mimi naelewaje wameenda naye wapi? Alafu wewe unafikiria safari ya kwenda Zanzibar. Ukafikiri kuondoka ni kirahisi rahisi kama unavyofikiri? Eh? Yaani kazi hatujamaliza. Hujanikabidhi kwenye mikono yangu. Alikoelekea mjukuu wangu mimi sipajui. Wewe unafikiria Zanzibar. Zanzibar kwenda kufanya nini? Ukafanya nini labda wakati mimi huku nahuzunika? Hatujamaliza kazi mama, bado.
Nakuuliza wewe, aliyekwambia watu wazima wanapotea ni nani? Kwani wewe unanichukuliaje wewe ninavyojipendekeza kwako? Eh? Unaona kama vile mpumbavu sina akili mimi najibisha kwako kila muda eh? Sikiza nikwambie wewe Taila, wewe punguani wewe. Kwanza mimi sio wazi yako kabisa. Lakini wewe hata uelewi wewe. Hivi unavyoniangalia hivi mimi jinsi nilivyo hivi eh? Niangalie tu vizuri. Juu mpaka chini eh? Niangalie mpaka pembeni kote kuniangalia tu vizuri. Mimi kweli naweza nikawa wazi yako mimi? Hmm? Mimi naweza nikawa wazi yako wewe? Eh? Unajibu ni kweli mimi sio wazi yako. Na huwezi kabisa kuwa na mimi. Lakini yote ile uone mimi nimekutunuku tu na wewe onekane mtu kwenye watu. Lakini wapi? Sasa nikwambie kwa taarifa yako. Mimi hapa natongozwa mpaka na madiwani, mawaziri. Wanataka lakini mimi waka hata siwataki. Nimeamua kuwa na wewe kapuku, sina mbele wala nyuma. Nimegombana mpaka na mwenyekiti wa serikali yetu ya mitaa. Yote kwa sababu alikuwa ananitaka ili mimi simtaki. Nikaona waka yote ya nini? Nije nikutunuku wewe. Lakini wala. Jamani, hivi mimi nilivyo mzuri. Eh? Rangi ya adimu jamani hii. Nashukuru mashallah. Rangi Mungu kanipa. Na uzuri nao si haba. Sasa kitu gani mbona uoni?
Lakini mama, kumbuka mimi nimemtoroka yule mzee. Unavyoniambia hakuna safari ya kwenda Zanzibar, kule mimi narudi vipi? Eh? Yule mzee usikute sasa hivi ananitafuta huko nyuma. Ananitafuta sana kwa sababu nimemtorosha yule mtoto. Mbona unatoka nje ya makubaliano mamangu? Na nyinyi ndio mliniahidi hivyo. Nikimtorosha yule mtoto na mimi mtanitorosha ili niende mbali kabisa na hapa. Sasa mbona kama naona unanitupa mamangu? Unataka yule mzee anikamate? Eh? Akanifunge jela huko, ndio unachokitaka wewe?
Anakutafuta kwa lipi? Kwani alikuona wakati unamtorosha huyo pengo? Eh? Hana Hajakuona, na kama hajakuona anakuhukumuje kwamba umemtorosha? Hamna safari mama. Subiri kazi ikamilike na wale watu wamlete Pengo hapa, tufanye kazi tuliyokuwa tumeahidiana kufanya, ndipo safari itakapojulikana kwenda au kutokwenda. Tumeelewana? Lakini kwa sasa hivi huwezi ukaning'ang'ania eti kwamba unataka kwenda Zanzibar, tiketi iko wapi, sijui nini. Ah, aisee wewe unachekesha.
Mambo vipi? Naitwa Princess Zey. Je, unamtafuta mwalimu mzuri wa kufundisha kusuka, kufanya makeup na kubana nywele mitindo yote? Tembelea YouTube channel yetu ya Urembo na Princess Zey. Usubscribe kwa kupata mawasiliano yetu ili tukufundishe bure kabisa na wewe uweze kujipatia kipato pia kujipendezesha.
Mama, kusema kweli mimi siwezi kurudi kwa yule mzee. Naona aibu, mimi ni binadamu nimeumbwa na haya. Yule mzee alinikabidhi mimi niishi na yule mtoto vizuri na nimchunge. Leo imetokea hii. Nimeshamleta kwenu mnanibadilika. Mimi siwezi kurudi kiukweli. Na kama unasema safari bado, siwezi kwenda Zanzibar sasa hivi. Mama, naomba tu nikae hapa kwako.
Ah, yaani ukae tena hapa? Hey, mimi hapa siwezi kukuruhusu ukae. Cha msingi wewe rudi kwa yule mzee. Mtaenda kuelewana tu kwa sababu hajakuona wakati unamtorosha Pengo. Nenda kakaa utulie, tufanye mambo yetu mpaka yatakapokamilika. Nishakwambia hivyo. Sasa kama unang'ang'ania ukae hapa, ukae hapa wapi? Hapa mimi sitaki shida jamani. Ye, yani kukaa hapa haiwezekani. Inabidi urudi kwa huyo mzee. Ili hata kutakapokuwa kunatokea jambo, wewe unapeleleza na kutuambia sisi ni kitu gani kinachoendelea. Lakini sio kukaa hapa. Tumeelewana? Wewe hapo fanya utaratibu wako, kaa upumzike kidogo, uondoke. Lakini sio uniambie tu ukae hapa. Ha?
Mchawi anaweza akacheka nawe, mchawi anaweza atakula nawe, mchawi anaweza kuficha usielewe, mchawi atakuonyesha upendo mazuri matendo na kumbe anakuwa unajitete, ongeza mwendo ufike lengo, yanakombea jua, atakufanya msukule, mchawi wema wako kwake bure, mchawi anajema wara na bado atakutoa kafara.
Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo. Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo. Uchawi hauna maana, uchawi unarudisha nyuma, uchawi maendeleo, uchawi haya, uchawi hauna maana, uchawi unarudisha nyuma, uchawi maendeleo, uchawi haya.
Bora hata ile begi nimelificha hapa ndani kwa muda. Maana yule mzee akiniona nalo, lazima tu atagundua kama nitaka kutoroka. Nitashindwa cha kumjibu kabisa. Sasa nikaangalia tu mazingira. Lakini naogopa. Hili shati linafanya nini hapa? Hili shati sina Pengo hili. Na nakumbuka jana nilivyomtorosha kumpeleka kwa wale watu, alikuwa amevaa shati hili hili.
Oh la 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 la, KipESile, we KipESile, KipESile, we KipESile, KipESile, oh KipESile, KipESile wewe, KipESile, oh KipESile wewe, KipESile, oh KipESile, KipESile, oh KipESile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.